Wakina mama wawachukue na wawafundishe yale yanayohusu misingi ya dini yetu katika imani pamoja na ibada. Tuseme inshallah. Na taarifa ya pili ni taarifa ya kisomo cha kwa ajili ya kumrehemu ndugu yetu, kaka yetu na kiongozi ambaye kwa muda mrefu ndani ya maisha yake alikuwa anaitumikia dini ya Uislamu, ambaye hata katika msikiti huu pia tulikuwa naye na tumeshiriki naye katika mambo mengi sana, na hata haya madirisha ambayo mnayoyaona ni sehemu ya matunda yake aliyoyaacha. Lakini pia alikuwa ni mashuhuri katika kuwaomba Waislamu sadaka na kuwahimiza kuhusu kujitolea katika mambo yanayohusu dini yao. Na si mwingine ni kaka yetu Sheikh Khalfani Bona. Kwa siku ya Jumapili, kwa niaba ya familia yake wameandaa dua maalum ambayo itafanyika baada ya salati dhuhuri hapo hapo nyumbani kwake Bwana Khalfan Bona. Kwa hiyo naomba Waislamu wote kwa ujumla muweze kuhudhuria kisomo hiko insha Allah. Na jambo la tatu, ndugu zangu, baada ya dhuhuri, na jambo la tatu ni nukta ifuatayo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo kiigizo chetu chema katika kila jambo ambalo wewe unalifahamu, basi ukitaka ulifanye katika ubora wa kiwango, ni lazima umtangulize kwamba role model wako awe ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yako mengi ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyafanya wakati amefika katika mji wa Madina. Katika mambo aliyoyafanya ikiwa ni sehemu ya kuasisi misingi bora ya kutengeneza jamii na dola ya Kiislamu, ilikuwa ni kutengeneza misingi ya shura, kwa maana ya ushauri, kukaa na masahaba zake kwa ajili ya kuwataka ushauri juu ya kadhia mbalimbali ambazo zinazohusu al-ummatu al-islamia. Kwa kupitia msingi huo ndio likaanzishwa jambo linaitwa al-Barlamani. Barlamani ni bunge kwa lugha yetu sisi ya Kiswahili sanifu, ni bunge. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alianzisha mfumo huo wa bunge, kwamba kila ilipotokea kadhia hakuipitisha yeye mwenyewe peke yake, bali alikaa na masahaba zake na akawa anawataka ushauri ya namna gani ya kuweza kufanikisha jambo hilo au kufikia katika malengo ambayo anayoyataka. Na ipo mifano mingi ukirejea katika sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mfano katika Ghazwa Badri al-Kubra. Kiwango cha Waislamu katika vita ile walikuwa ni wachache, takriban 300 au 350, lakini wanakwenda kupigana na watu 1000 au 950. Lakini kabla ya vita, kwanza wanatoka wakiwa hawajamulia vita, halafu kibao kinageuka kwamba mnatakiwa mpambane na hakuna kurudi nyuma. Kwa hiyo kilichomwezesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuweza kufanikiwa katika vita vile ilikuwa jambo la kwanza ni kutengeneza shura baina yake yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake. Akawaita akawaambia, ashirini, hebu nipeni ushauri, tunafanya nini katika vita hivi? Rai Zikatoka za aina mbalimbali na kwa maswahaba tofauti tofauti. Miongoni mwa rai hizo ilikuwepo rai inayosema kwamba qad amanna bik wa saddaqnak wa shahidna bi anna ma ji'ta bihi huwa alhaq famdi lima aradta fanahnu ma'ak fawallahi la naqulu lak kama qala banu Israila li Musa, kwamba wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, medhali imekwisha tokea amri ya kupambana na kupigana kwa ajili ya kuinua kalimatu tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, basi tunakuhakikishia kwamba sisi tumekuamini, lakini pia tunakusadikisha kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu na yote uliyokuja nayo haukuja nayo isipokuwa ni amri na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa pitisha unayoyataka, famdi lima aradta fanahnu ma'ak, pitisha yale yote unayoyataka, kwa sababu tunaamini hakuna jambo ambalo wewe unalolitaka isipokuwa litakuwa limetoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Fawallahi la naqulu laka kama qala banu Israila li Musa, hatuwezi kukuambia wewe mfano wa yale waliomwambia Bani Israila, waliomwambia Sayyidina Musa. Walimwambiaje? Idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, kwamba sasa bwana wewe nenda na Mola wako uko mkapigane, sisi tumekaa zetu hapa tunakula bata. Lakini idhhab anta wa rabbuka muqatilan wa inna ma'akuma muqatilun, kwamba nenda sasa wewe Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mola wako mkapambane mkapigane, na sisi tuko pamoja nanyi, tunakwenda kupambana kwa ajili ya nini? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kauli ambayo pia imenakuliwa na Sayyidina al-Imam Ibn Taymiyyah kwamba ma raaitu qattu fi hayati rajulan au qaidan akthara mashuratan min rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sikupata kushuhudia katika mfumo wa maisha yangu yote wala kumuona mtu ambaye au kiongozi ambaye alikuwa ni haraka zaidi kuwaomba sana ushauri masahaba zake na ndugu zake kuzidia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana nyingine, ushauri ni katika mambo muhimu na ya msingi ambayo hayatakiwi tuyaache. Sasa nukta yangu ni nini? Nukta yangu ni kwamba ikiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitengeneza misingi ya ushauri, na sisi tunayomfuata ni nani? Ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi turejee kwanza sehemu ya awali tunayotakiwa kutengeneza mfumo wa ushauri katika maisha yetu. Ni sehemu gani? Sehemu ya kwanza tunayotakiwa kutengeneza mfumo wa ushauri ili tuweze kufanikiwa na kutengeneza new generation in our society, kizazi kipya ndani ya jamii yetu, turejee katika familia zetu. Je, wewe kama baba una nafasi gani ya kuyataka ushauri watoto wako ndani ya familia yako? Una nafasi gani ya kutaka ushauri kwa mke wako ndani ya ndoa yako? Leo familia zetu zimeharibika mno, lakini ukija ukatazama kwa kina unagundua kwamba hata msingi wa ushauri kama ambao aliokuwa nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wake zake, sisi leo hii hatuna. Mwanaume anaona kwamba yeye ndio kichwa cha familia, na mwanamke wakati mwingine anaona yeye ndiyo mama wa familia, hana uwezo wa kumtaka ushauri mume wake, na mume anaona hana haki ya kumtaka ushauri nani? Mke wake. Sasa nini kinachotokea? Ni kila mmoja kufanya kile ambacho anachoweza kwa Kwa mujibu wa akili zake. Lakini wanaokuja kuparaganyika ni kina nani? Ni watoto. Tufahamiana vizuri. Wenzetu wamefanikiwa kwamba kila siku kabla ya kulala au kabla ya chakula, baba anakaa na watoto wake. Kwa nini anakaa na watoto wake? Kwanza kutaka kujua ni makosa gani ambayo aliyofanya mchana ili aweze kuyarekebisha. Mtoto wake alikuwa anacheza katika maeneo ya namna gani? Katika mchezo wake ni marafiki gani ambao walikuwa wanaambatana nao? Je, marafiki aliyokuwa anaambatana nao ni wazuri au ni marafiki wema? Baba ana nafasi ya kukaa na wanaye, na haya ndiyo mafundisho ya Uislamu kama ilivyokuja Qur'ani, am kuntum shuhadaan idh hadara Yaquba al-maut, si Qur'ani inavyosema hivi, ninyi mlikuwa ni mashahidi pindi Sayyidina Yaqubu amehudhuriwa na alama za kifo. Alisemaje kuwaambia watoto wake, ma taabuduna min ba'di, mtaabudu nini baada yangu? Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida, tutamwabudu mola wako wewe na mola wa baba yako Ibrahima pamoja na Ismail na Ishaqa, Mwenyezi Mungu huyu mmoja. Kwa nini alipata nafasi ya kuzungumza nao? Kwanza alikuwa anaonyesha namna gani alivyokuwa anasimamia majukumu ya malezi kwa watoto wake, kile alichokipanda katika nyoyo zao, akahofia kwamba yawezekana baada yake wakaja wakapotea. Sasa anataka kuthibitisha, je, watakufanyia kazi? Na majibu yakawa ni kwamba wataifanyia kazi yale aliyoyaacha. Jiulize wewe leo, mwanao ambaye yuko chini ya himaya yako, unamfuga au unamlea? Tumeelewana vizuri? Unamfuga kwa maana ya kumpa chakula na sehemu ya kulala na mavazi basi, au unamlea pia kuangalia akili yake namna gani inavyokwenda, ili aje kuwa ni mtu mwema baadaye, au waladin salih, aje kuwa ni mtu mwema. Tunafahamana vizuri? Sasa wasia wangu mimi kwa kina baba, ninyi ndio kichwa cha familia na wakina mama ndio viungo. Sasa kichwa cha familia kina macho, kina pua na kina mdomo. Ikiwa wewe utaharibu mfumo huu, ukaasisi mfumo wako wewe kwa mujibu wa akili zako, unakwenda kufanyaje? Tunakwenda kufeli. Kwa hiyo ni vizuri twende majumbani kwetu tuhakikishe tunasimamia familia zetu. Wimbi la watoto wa mitaani limekuwa ni kubwa mno. Wimbi la watoto ambao hawaendi shule limekuwa ni kubwa mno. Lakini machafuko yanayotokea kwa vijana wetu ya mmomonyoko wa maadili ni natija ya wanaume kutosimamia their responsibility, yale majukumu yao ya msingi of their family, ya familia zao. Kwa hiyo turejee majumbani kwetu, tuhakikishe kwamba tuna dhima juu yako. Al-Fatiha.